Sajady, nadhani wewe ni mmoja ya watu ambao unafahamu kwamba serikali yetu tunafanya kazi kufuata taratibu. Tumekuja kwa ajili ya kujiridhisha mambo kadhaa. Jambo la kwanza, tumekuja kuona ujenzi wako kama umefuata taratibu, ikiwepo upatikanaji wa kibali. Lakini tunaomba kuona kibali chako Sajady.
Kibali anayo nashughulikia, anajenga mzee Shabani, yeye anashughulikia kibali kila kitu.
Kwa hiyo kibali unacho au hauna?
Sina hakika, sina hakika.
Kwa hiyo wakati unajenga ulikuwa huna hakika hata kibali, ukaendelea kujenga.
Sisi nimeampa kazi mzee Shabani, anashughulikia hiyo shughuli. Sasa yeye kazi yake kufuatilia kibali kila kitu.
Labda mzee atuambie Mzee Shabani ni nani?
Shabani ni nani?
Ni kama engineer anafanyaga kazi ya jenzi jenzi, mpaka sisi kazi yetu kujenga na sehemu ya showroom.
Brother, unafahamu taratibu za ujenzi?
Sio sana, lakini vitu vingine baadhi nafahamu.
Unafahamu eh? Kabla ya kuanza ujenzi, jambo la kwanza kabisa ni jambo gani ambalo unapaswa kufanya?
Kujenga choo.
Jenga choo. Sawa. Sasa jambo la kwanza, ujenzi wowote unaofanyika ndani ya jiji au ndani ya mijini, sheria zinakwambia kwamba lazima uwe na kibali cha ujenzi. Wewe huna kibali. Sawa? Uongo kweli? Huna kibali. Lakini jambo la pili, ujenzi wako huu umekiuka taratibu nyingi sana. Tunapaswa kiwepo kibao cha injinia na mkandarasi, lakini pia hata mazingira kwa ajili ya wafanyakazi wako ambao wanafanya kazi maeneo haya. Lakini hilo halitoshi. Jengo lako hili hata ukiangalia kwenye michoro ambayo ilikuwa imeainishwa hapa, I specify kwamba chini imeandikwa inapaswa ianze kiasi fulani cha tofali za zilazwe au zisimame, lakini hili juu halijaainishwa kwamba boma linapaswa lijengwe kwa kitu gani. Lakini mbali hapo, tumeenda mbali zaidi. Hapa ni maeneo ya mjini, tunaita CBD. Sera ya mipango miji inatuelekeza kwamba maeneo yote ya mijini tunapaswa tujenge gorofa kuanzia floor tatu, gorofa tatu tunasema eh? Lakini yote haya yamekiuka na haturuhusu magara ndani ya maeneo ya mjini. Hii ni barabara kubwa ambayo inaenda airport, lakini ni mjini. Inaenda kujengwa gala katikati ya mji.
Gala maana nini?
Go down. Gala Kiswahili go down.
Sio godown, inajenga duka ya spare parts.
Unajenga
Duka ya spare used.
regardless, lakini ni mfumo wa gala, au sio? Ni mfumo wa go down.
Ya kubwa kidogo duka.
Lakini jambo kubwa na la mwisho ambalo lilituleta hapa, tarehe 3 mwezi wa 12 ulipewa notice ya kusimamisha ujenzi huu. Lakini ulipata hiyo taarifa, lakini mbali ya kupata taarifa umeendelea na ujenzi.
Amepata taarifa hiyo. Amepata taarifa.
Na sio kwako wewe tu, hili tumekuwa tukilikemea sana kwa watu wote, hususan wanaojenga majengo mijini, kutokufuata taratibu na hususan kutokuwa na vibali vya ujenzi. Serikali bado haijalala kiasi hicho. Engineer,
Naam.
na kuagiza ndani ya masaa 24 jengo hili lio limevunjwa na eneo hili lifuate taratibu zote za uvunjaji.
Sawa.
Kibali kilitoka jiji la Mwanza kuzuia ujenzi, lakini umekeuka sharti hili. Hatuwezi tukawa tunashindana na serikali. Haya ni maeneo ya mjini, kwa hiyo nimeagiza jengo hili livunjwe ndani ya masaa 24 na gharama za uvunjaji zitakuwa juu yako.
Kweli.